Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke bana, kuelekea katika robo fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa kukata na shoka kweli kweli.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Mchezo wa kwanza, robo fainali ya kwanza ligi ya mabingwa baina ya hizo timu ilipigwa kwa Mkapa, Simba akaibuka na ushindi bao 1-0.
Ndio. Hakika.
Lakini kwenye huo mchezo bwana Buli Junior Sambu hakuwepo, ila mchezo wa marejiano Morocco, huyu mwamba anakuwepo, anarejea kikosini.
Yeah. Sambo. Yeah. Ndio, ni kweli. Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana anazungumzwa sana, ni hatari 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 hatari. Hapa tunataka kufahamu kati yake huyu na mwamba pia wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke, uhatari wao uko vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana anaimbwa sana mwamba Buli ni hatari hatari.
Ni kweli, ni swala la msingi sana.
Ndio.
Unajua katika mechi iliyopita kwa Mkapa, miongoni mwa silaha zilikosekana ndani ya Wydad Casablanca ni pamoja na yeye Buli Junior Sambo, urefu futi 6, mgongoni namba 20.
Sambu, yes.
Ni striker wa kutumainiwa, ni striker wa kimataifa kutoka katika nchi ya Senegal ambaye mpaka dakika hii tunapozungumza ndiye kinara wa mabao ndani ya klabu, I mean ndani ya timu au klabu ya Wydad Casablanca katika kuanzia hatua ya makundi mpaka mechi ya kwanza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Amefunga mabao matatu, maana huo ndio uhatari wenyewe unaozungumza.
Ndio.
Amefunga mabao matatu baada ya kupiga mashuti 10, matano on target, katika matano aliyopiga kulenga lango, matatu kamba. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba shooting accuracy yake hapo ni 30%. I mean ni 50% shooting accuracy, kwa sababu tunaangalia idadi ya mashuti aliyopiga, mangapi yamelenga lango. Kapiga mashuti 10, matano yamelenga lango. Kwa hiyo shooting accuracy, yani ufanisi wa mashuti yake kulenga lango ni 50%.
50, yes.
Na katika yale matano aliyopiga, tunaposema matatu ni mabao, maana yake uwezo wake wa kubadili mashuti ya kulenga bao kuwa mabao ni 60%, kwa sababu mashuti matano, matatu kamba. Lakini mbali ya sifa hizo, yeye pia ana sifa nyingine, sifa ya kufanya, kuna kitu tunasema high pressing, shinikizo, kuwapa shinikizo wapinzani, lakini vile vile kuwalalia mili, manake ana mwili mkubwa, si ndio?
Ndio. Mwamba. Ndio. Ni kweli.
Mpaka sasa ameshafanya hizo pressing kwa kiasi kikubwa, yani kufanya shinikizo kwa wapinzani, na ndio maana unamkuta katika kucheza fouls naye yupo, ameshacheza faulo takribani 12 kwa wapinzani. Yote ni katika kufanikisha huo mpango wa kufanya shinikizo. Lakini tunaposema kipimo kimojawapo cha mshambuliaji bora, mshambuliaji mzuri, tunaangalia kuna kitu tunaita minutes per goal.
Ndio.
Kufunga kwake mabao, anafunga baada ya dakika ngapi?
Anatumia muda gani? Yes.
Huyu katika mechi sita zote za Wydad Casablanca za hatua ya makundi alicheza, lakini dakika za ujumla alizocheza ni 470.
Ndio.
Maana yake kuna mechi ambazo hakucheza dakika 90 90, ni dakika 470, lakini mechi zote sita alikuwepo. Alikosa mechi ya kwanza ya robo finali dhidi ya Simba kwa sababu tu ya kikanuni, alikuwa amepata kadi tatu za njano.
Yes.
Kanuni za CAF kwenye michuano hii ya klabu, ukipata kadi tatu za njano maana yake mechi inayofuata huwezi kucheza. Sasa yeye hakucheza kwa sababu hiyo. Kwa hiyo katika dakika 470 tunaposema amefunga mabao matatu, maana yake tukipiga hesabu zetu zile za dakika kwa bao, yani dakika ngapi anatumia kufunga, ndio tunasema minutes per goal, kwa kifupi MPG.
Ndio.
Yeye amefunga bao kwa wastani wa dakika 156.7.
Ndio.
Kumbuka kila dakika hii MPG tarakimu inapokuwa kubwa, maana yake makali yako yanapungua kwa sababu unatumia dakika nyingi kupeleka mpira wavuni, si ndio?
Yes, kufunga. Ndio.
Huyo ndiye Buli Junior Sambo.
Junior Sam. Yes.
Na katika mechi ya kwanza walicheza Wydad dhidi ya JS Kabylie. Huyu mwamba huyu aliingia katika kipindi cha pili baada ya kutoka kwa Didier Lamlek, mshambuliaji mwingine wa timu ya Wydad Casablanca ambaye mpaka sasa ameshacheza dakika 61 tu. Alipoingia Buli Sambu Junior, huyu Lamlek hakupata nafasi tena kwa sababu Buli Sambu Junior anafanya vizuri sana. Tangu alipoingia katika ile mechi ya kwanza hakupiga shuti lolote la kulenga bao, lakini hata katika mechi yao ya pili waliocheza Wydad hakuweza kufunga vile vile, si ndio?
Sasa hakuweza sio tu kufunga, hakuweza kupiga shuti la kulenga lango.
Ndio.
Lakini akaja kucharuka katika mechi zinazofuata, hususan mechi dhidi ya Petro Atletico alifunga, lakini pia katika mechi dhidi ya AS, katika mechi dhidi ya JS Kabylie alifunga, ile mechi ya mwisho alifunga mabao matatu. Huyu ndiye Buli Sambu tunasema anatisha. Hizi ndio takwimu zake, kwamba dakika 470 mashuti kapiga 10, matano yamelenga lango, yaliyolenga lango matano, matatu kamba, si ndio?
Yes. Ndio. Matatu kamba.
Lakini pia katika majukumu ya kiulinzi, labda hapo nikuongezee tu, yeye katika majukumu ya kiulinzi tunapima kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling kafanya 4, yani kuingia uvunguni mwa mpinzani unaenda unachukua mpira, amefanya mara 4. Lakini pia kuna kitu kinaitwa interception, kwenda kunyang'anya mpira au kuutibua kutoka kwa wapinzani, amefanya mara 1, si ndio? Lakini pia kuna kitu kinaitwa clearances, kuondosha mpira hatarishi kutoka kwenye lango lenu. Huyu bwana amefanya kwa mafanikio mara 4. Sawa. Umeniuliza nimlinganishe na mwamba Baleke.
Ndio, Jean Baleke, yes.
Jean Baleke wenyewe wanatamka hivyo, lakini ukisema Jean Baleke sawa, wengine wanaandika John Baleke kwa sababu ndo huyo huyo.
Ndio. Ndio.
Baleke bwana, takwimu zake ukizipima utaona kwa kiasi fulani kwenye majukumu ya ushambuliaji yuko juu juu kulinganisha na Buli Junior Sambo.
No. Baleke uko juu.
Yes. Kwa sababu gani?
Ndio, mwanga moto.
Yes. Mpaka dakika hii Jean Baleke amecheza mechi 6.
Okay.
Lakini katika mechi 6 hizi hajacheza dakika zote. Hajacheza dakika nyingi. Kacheza dakika 372.
Ndio.
Kumbuka Buli Sambu Junior, Buli Junior Sambu kacheza dakika ngapi? 470, kafunga mabao matatu.
470, yes.
Baleke kacheza dakika 372.
372.
Utaona hapo tofauti ya dakika ni karibu dakika 98. Yaani mechi na dakika 8 za ziada amecheza nyingi zaidi Buli.
Ndio.
Lakini mabao alifunga matatu. Baleke dakika hizo 372 mpaka dakika hii ameshafunga mabao 4.
Ndio.
Baleke huyo. Mabao 4 ameyafungaje? Ni kwamba mpaka dakika hii katika mechi 6 dakika 372 Baleke amepiga mashuti 8 kwa wapinzani. Katika mashuti 8 aliyopiga 6 amelenga lango. Kwa hiyo utaona hapo kuna kitu tunaita shooting accuracy. Yaani kwa kiwango gani mashuti yako yanalenga lango la wapinzani kwa ufanisi. Utaona hapo ni 75%, kwa sababu utachukua 8, I mean 6 yaliyolenga lango, chini 8 ambao ni idadi ya mashuti yote aliyopiga.
Ndio.
Ukizidisha mara 100 utapata 75%. Kumbuka Buli Junior Sambo shooting accuracy yake ni 50% kwa sababu kapiga mashuti 10, matano yamelenga lango.
Ndio.
Naendelea kulinganisha kama ulivyotaka. Mabao ndo hayo manne, manne katika mashuti 6 aliyopiga ni kiwango cha juu cha ufungaji, si ndio? Ambayo unaona kwamba hapo kuna kitu tunachosema hizo sasa minutes per goal MPG ya Baleke, tutachukua mabao aliyofunga katika zile dakika 372.
Ndio.
Utajikuta kwa wastani anafunga mabao kila baada ya dakika 93. Kwa hiyo Baleke MPG ni 93, Buli Junior Sambo MPG ni 156.7.
Okay. Buri Junior Sambo. Mbali sana.
Ikiwa nyingi manake makali yanapungua.
Ndio.
Baleke ana 93. Tena ukitaka kulinganisha tu mechi kabla ya mechi walocheza dhidi ya Arsenal Man City na mechi iliyopita tena za nyuma yake hapo, aliyekuwa kinara wa MPG katika ligi kuu ya England alikuwa Erling Haaland, alikuwa na MPG 73 akiwa anafuatiwa na Harry Kane.
Ndio.
Harry Kane alikuwa na mabao 23, kwa sababu nasema MPG 73 kwa Erling Haaland mechi kabla ya mechi iliyopita na mechi iliyopita, kwa sababu alikuwa amecheza dakika 2190.
Ndio.
Ilikuwa ukilinganisha mabao aliyofunga katika dakika hizo ndio unapata 73. Yeye ndo alikuwa top.
Ndio.
Anayemfuatia ambayo hapo ni zaidi ya Baleke kama tunalinganisha. Ijapokuwa watazamaji wako waelewe vizuri hapa. Simaanishi sasa Baleke hadhi ya Haaland.
Haaland ndio.
Najaribu kuonyesha tu umuhimu wa hiki kipimo kinachoitwa MPG, minutes per goal, dakika anazotumia mchezaji kufunga mabao katika mechi.
MPGS. Ndio.
Anayefuatia wakati Haaland akiwa na 73 alikuwa ni Harry Kane. Alikuwa amefunga mabao 23, MPG yake ilikuwa 117.
Okay.
Kwa hiyo unaona hapa MPG ya Harry Kane wa pili katika orodha ligi kuu ya England 117, ya Baleke katika ligi ya mabingwa barani Afrika 93.
98.
Na ikiwa nyingi makali yamepungua, ikiwa kidogo, kali inavyokuwa kidogo, wewe ndo mkali zaidi.
Ndio.
Baleke 93. Hata ukitoka kwa Erling Haaland ilikuwa anayefuatia alikuwa ni Tony wa Brentford. MPG yake ilikuwa 139.
Okay.
Baleke 93.
Ndio.
Hata ukitoka Tony alikuwa anafuatia Marcus Rashford wa Man U, ambaye yeye huyu Tony ana mabao 18 alikuwa, lakini Marcus Rashford alikuwa, manake ni mechi kabla ya mechi zilizopita za ligi kuu ya England.
Ndio. Ndio.
Rashford alikuwa na mabao 15, MPG yake ilikuwa 160, Baleke 93.
Ndio.
Hata kutoka kwa Marcus Rashford alikuwa Martinelli wa Arsenal, MPG yake ilikuwa 175. Hata ukitoka kwa Martinelli kulikuwa na Mo Salah.
Ndio.
Mo Salah alikuwa na mabao 13, MPG yake ilikuwa 192, Baleke 93.
Ndio.
Nalinganisha tu. Lakini labda ni mtaji mwingine wa mwisho kwenye ligi kuu ya England katika mechi kabla ya raundi iliyopita na iliyopita.
Ndio.
Alikuwa ni Bukayo Saka, alikuwa na mabao 12 wa klabu ya Arsenal, MPG yake ilikuwa 211.
Ndio.
Sasa unaposikia Baleke MPG yake ni 93, ujue sio jambo dogo.
Yes.
Maana kama ukichukua mlinganisho na wale wataja, maana yake kutoka Haaland alikuwa anafuatia Baleke, lakini hapana, sio mlinganisho mzuri kwa sababu ile ni michuano mingine, hii ni michuano mingine.
Ndio.
Ila nilikuwa nataka kuonyesha MPG ni nini.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ndio maana unapoona Baleke MPG 93, alafu Buli Junior Sambu 156.7, ujue ninamaanisha nini hapa kwenye MPG.
Yes.
Si ndio? Sasa huyu ndo Baleke, ukiangalia mabao aliyofunga kwa dakika alizocheza 372, mashuti aliyopiga. Lakini sasa tumrudie huyu Junior Sambu.
Yes.
Kwa Baleke sitafichua nani humpa mipira na kufanya kuleta madhara kwa wapinzani, kwa sababu kufanya hivyo maana yake kuwarahisishia Wydad wakipata kupitia Data Sports wapate mbinu.
Ndio.
Kwa hiyo tuwaache wao wapambane na hali yao, ndio kwa sababu utashindwa kufanikisha lengo la kuona Tanzania nchi yetu, ligi kuu yetu inayoshika nambari 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, kulingana na eneo la kuchezea na sio maeneo mengine.
Kuna wakati mwingine unaogopa kuchoma. Ndio. Ndio.
Yaani hapa tunatofautisha na shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS ambalo linaiweka Tanzania nafasi ya 5 barani Afrika ligi yake, kwa sababu yenyewe inaangalia sio tu mahala pa kuchezea pamoja na vigezo vingine ikiwamo mechi zake kuonekana mubashara.
Ndio.
Azam Media wanaonyesha ligi kuu mubashara kwa 100% ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana eneo hilo, ndio maana tunaitwa watano kwa ubora, wanasema strong league barani Afrika, kwa sababu tu sio tu pa kuchezea, lakini tuna nyongeza ya mechi zetu kuonyeshwa mubashara hususan kupitia Azam Media.
Yes. Ndio.
Sasa kwa CAF wao angalia sifa nyingine, wanaangalia tu pa kuchezea. Ligi kuu ya Tanzania kwa mujibu wa CAF ni ya 7 kwa ubora barani Afrika, si ndio? Sasa tungependa timu zetu ziendelee kufanya vizuri kwa kuingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itakuwa ni rekodi katika miaka karibuni.
Yes.
Ukiondoa miaka hiyo ya 74 huko unakosikia Simba waliingia nusu fainali, wakati ule michuano ilikuwa haitwi ligi ya mabingwa barani Afrika, ilikuwa inaitwa klabu bingwa barani Afrika. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Hii ni michuano ambayo inaambatana na malipo manono kwa timu zinazoshiriki.
Ndio.
Tangu ianze kwa hivyo, ushindani umekuwa mkali zaidi. Tunaweza kusema kulinganisha na miaka ya nyuma, japo hilo unaweza ukakosa takwimu kuthibitisha, ila haraka haraka ni kwamba michuano hii ina pesa. Ndio maana miaka karibuni hivi, kabla ya kuwa ligi ya mabingwa imara yenye mapesa na udhamini wa kutosha, baadhi ya nchi kama Afrika Kusini klabu zake zilikuwa hazishiriki katika michuano hii ya Afrika ya mabingwa kwa sababu wanajua hazina pesa.
Ndio.
Lakini baada ya pesa kuingia, timu za Afrika Kusini nazo zimetolea macho, zinashiriki. Ndio maana unasikia kuna Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando zinashiriki. Ukiona hazishiriki zimetolewa, sio?
Ndio.
Sasa tangu michuano hii itwe ligi ya mabingwa barani Afrika, hatuna timu ya Tanzania iliyowahi kuingia nusu fainali. Simba mnyama akifanikiwa hiyo mechi inayochezwa kwenye uwanja Mohamed wa tano, ama kwa kushinda au kupata sare yoyote, basi maana yake ataingia nusu fainali na kuweka rekodi. Sasa ni vizuri kujua tabia ya huyu Buli Junior Sambu anayetegemewa katika kufunga kwa klabu ya Wydad Casablanca. Buli Junior Sambu, sisemi kuhusu Baleke, nasisitiza kwamba pasi anapataje, Ila kwa Junior Sambu lazima niseme ukweli kwamba pasi za maana anazozitegemea, namba moja, anempa pasi hatarishi za kuwezesha kuleta hatari kwa wapinzani na pengine kufunga mabao huwa ni golikipa Ahmed Reda Tagnaout.
Zinatoka kwa Tagnaout nyuma golini huko kumfikia Sambu ambaye yuko mbele huko.
Yes. Yes, huwezi amini, yeye ndo kinara kipa Ahmed Reda Tagnaout kumfikishia pasi Buli Junior Sambu katika timu nzima ya Wydad, ijapokuwa umbali kati yao uwanjani ni mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Sana.
Ahmed Reda Tagnaout, kipa huyu ambaye ni kipa bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, aliwezesha Wydad kutoa ubingwa huu na msimu huu wanaendelea kuutetea, wakihakikisha kwamba wanapambana vya kutosha, na ndio maana tunasema Simba isimame imara na Watanzania tuendelee kuiombea ili kupambana na ili dubwasha ambalo ni mabingwa watetezi wa hii michuano. Reda Tagnaout ndiye kipa miongoni mwa wachezaji wachache walioshiriki kombe la dunia wakicheza katika ligi kuu za Afrika, ni pamoja na Ahmed Reda Tagnaout akiwa katika timu ya taifa ya Morocco, alishiriki kombe la dunia lililofanyika nchini Qatar mwaka 2022, mwaka jana tu hapo.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache watatu akitokea katika Wydad Casablanca. Mwenzake ni beki mbili Yahya Tiat Allah, lakini pamoja na Yahya Jabran, kiungo wao nyota wanemtumainia kwa kila kitu katika rhythm yao ya kucheza.
Ndio.
Sasa Reda Tagnaout ndio anaongoza kumpa pasi nyingi. Ashampa pasi ngapi unajua? Pasi 14, ingawa Tagnaout hakucheza mechi yao ya mwisho hatua ya makundi waliocheza dhidi ya JS Kabylie. Hakucheza pia katika mechi ya kwanza iliyochezwa kwa Mkapa dhidi ya Simba, mechi ya kwanza ya robo finali. Kwa nini unajua? Tagnaout Machi 30 mwaka huu alifanyiwa operesheni ya goti. Sasa, yes, na kwa kawaida madaktari wanatuambia ukifanyiwa operation ya goti mchezaji, kipindi kifupi kabisa cha kurejea uwanjani kama ni operation ya goti kubwa ni kuanzia miezi 3 kwenda juu, miezi 6, mwaka, inategemea.
Okay. Ndio.
Hiyo ndio recovery period ya yani mpaka uweze mchezaji kurudi uwanjani ni muda mrefu.
Ndio.
Sasa kuna kila dalili Reda Tagnaout hata kuwepo katika mechi hii, kama ambavyo alikosa mechi dhidi ya JS Kabylie katika mechi yao ya mwisho ya hatua makundi ambayo alishinda 3-0, akacheza Yusuf El Muti, kama ambavyo alikosa katika mechi ya kwanza robo finali waliofungwa 1-0 na Simba kwa Mkapa, alicheza Yusuf El Muti.
Ndio. Ndio. Kwa Mkapa. Yes.
Sasa endapo hizi dalili zinaonyesha kwamba Ahmed Reda Tagnaout hata kuwemo uwanjani kwa kila dalili, kutokana na ukweli kwamba alifanyiwa operation Machi 30 tu, ambayo hata mwezi mmoja bado haujatimia tangu afanyiwe huo operation.
Ndio.
Manake kuna uwezekano Yusuf El Muti ndio atakayekaa langoni. Yusuf El Muti hana ubora wa miguu wa kupiga pasi sahihi ndefu kama kwenda kwa Buli Junior Sambu kama alivyokuwa akifanya Ahmed Reda Tagnaout.
Ndio.
Manake samani, hebu ni stwe kidogo, bila shaka unaruhusu, sio?
Yes.
Manake hili tishio sasa la pasi ndefu kutoka kwa Ahmed Reda Tagnaout halitakuwepo katika mechi hii, ndio matarajio, kwa sababu El Muti hata akizipiga hizo pasi sina uhakika kama atakuwa effective, atakuwa na ufanisi kama alionao Ahmed Reda Tagnaout.
Ndio. Ndio. Tagnaout.
Umeshaona?
Yes.
Mwingine anayemtumainia kwa pasi zaidi ni huyu Yahya Jabran. Huyu ameshampasia Buli Sambu pasi 11.
Ndio.
Buli Sambu amempigia pasi 11 huyu Yahya Jabran. Lakini katika mechi iliyopita kwa Mkapa, huyu Yahya Jabran Simba walimdhibiti vya kutosha. Walifanya kumzuia kwa ule mfumo wanaita the cage, kuhakikisha kwamba hapati nafasi ya kupiga hizo pasi hatarishi kwenda kwa
Wapinzani.
washambuliaji wao. Walimfanya siku ile katika mechi ya kwanza kwa Mkapa, Yahya Jabran aligusa mpira mara 52 tu, wakati yeye kwa kawaida ndio kinara wa kugusa mipira. Kwa mfano katika mechi mojawapo walicheza dhidi ya AS Vita walioshinda 1-0 kule nchini Morocco. Huyu Yahya Jabran aligusa mpira mara 116. Kumbuka mechi na dakika 90, mara 116 alitoa pasi 97.
Ndio.
Lakini Simba walimzunguka vya kutosha wakitumia wachezaji 6 kucheza eneo lake.
Ndio.
Yaani wachezaji wasiohusisha kipa Salim, beki mbili Kapombe, beki tatu Shabalala, mabeki wakati Inonga na Joash Onyango.
Shabalala, Inonga pamoja na Josh.
Waliobaki wote walicheza katika eneo la alipo Yahya Jabran kuzuia madhara yake. Hapa namaanisha Kibudi, Mzamiru, Kanuti, Chama, Ntibazonkiza pamoja na mshambuliaji Baleke.
Ndio. Chama.
Maeneo ya wastani waliokuwepo uwanjani kwa mujibu wa CAF wanaonyesha mpaka michoro, hawa wachezaji wote Walicheza kuelekea zaidi upande aliokopo Yahya Jabran, lengo asilete madhara, kwa sababu yeye ndiye kinara wa pasi, ndiye mchezesha timu ya Wydad, ndiye ambaye ukimbana ukamnyima nafasi basi mnaweza mkashinda au kupata sare.
Ndio. Ndio.
Simba walifanya hivyo. Matokeo yake Yahya Jabrani ambaye kabla ya mechi ya Simba alikuwa ameshapiga pasi 330 na katika pasi 330 pasi 257 kwenda kwa wapinzani, alikuwa ameshagusa mpira mara 456. Lakini katika mechi dhidi ya Simba aligusa mpira mara 52, aliishia kutoa pasi 30, pasi 40, pasi 8 zilipotea kwa sababu ya kuzunguka kwake.
Ndio.
32 zilifika, lakini katika 32 17 alizipiga ama pembeni ama kurudi nyuma, na hivyo kupunguza madhara kwa Simba. Mbele alipiga pasi 15 tu. Pasi 17 alizopiga, alipiga pasi 6 kwa beki wa kulia Beniada, alipiga pasi 5 kwa kiungo mwenzake wakati pale Jalal Daud, pasi 5, alipiga pasi 3 kwa Abu Fath beki wa kati mmojawapo Amin Abu Fath, alipiga pasi 2 kwa Arsene Zola ambaye ni beki wa kati wa kushoto, alipiga pasi 1 kwa beki wa kushoto Yahya Atiat Allah.
Ndio.
Kwa pasi 17 kwa Yahya Jabran ziliishia kwenda nyuma, 15 tu ndo zilienda mbele kwenda kwa kina Hisham Busufyan winga wa kulia, kwenda kwa kina Saifdin Bohra winga wao wa kushoto, kwenda kwa kina Al-Husun nambari 10 wao au mshambuliaji wa pili, lakini pia kwenda kwa Ahadad alianza kama mshambuliaji wa kati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa manake ni kwamba kama Simba wakicheza kwa ufanisi kuziba mianya, kuziba pasi hatarishi kutoka kwa Yahya Jabran na mwenzake Jalal Daud, manake Buli Sambu atakosa huduma ya kutosha, kwa sababu huyu Yahya Jabran ndo wa pili kumpigia pasi nyingi, alishampigia pasi 11.
Yes.
Mwingine anayefuatia kumpigia pasi nyingi baada ya Yahya Jabran ni Amin Farhan, beki mmojawapo wa kati.
Yes.
Akipata nafasi huwa ameshampigia pasi 4. Lakini pia Jalal Daud ameshawahi kumpigia pasi 4.
Ndio.
Lakini Yahya Atiat Allah ameshawahi kumpigia pasi 3. Lakini unaona kabisa kwamba kukosekana kwa Ahmed Reda Tagnut itakuwa pigo kwa Sambu kupata pasi 14, maana yeye ndo alompigia pasi nyingi.
Ndio.
Lakini kama Simba wakimzunguka vya kutosha Yahya Jabran, maana yake atakosa huduma ya mtu wa pili kumpigia pasi nyingi ambaye alishampigia pasi 11. Kwa mfano mechi waliocheza Wydad dhidi ya Petro Atletico kule Angola, Wydad huwa wanatumia pasi za Ahmed Reda Tagnut kama mpango wa pili, plan B, pindi pasi kutoka kwa Yahya Jabran zikizibwa na wapinzani, basi huwa wanamtumia Ahmed Reda Tagnut.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mechi katika dhidi ya Petro walibanwa sana Wydad eneo hili la Yahya Jabran. Matokeo yake walichofanya wao wakaacha pasi kutoka kwa Yahya Jabran, Jalal Daud na wenzake, kwa sababu walifunikwa wale Petro wamiliki mpira kwa asilimia 64, wakawa upande ule wameuziba vya kutosha kiasi kwamba wakawa wanakosa nafasi ya kumpigia pasi Buli Junior Sambo. Walipobanwa zaidi, kazi hii sasa ikawa inafanya na Ahmed Reda Tagnut. Alimpigia pasi 5. Yaani mechi ile Ahmed Reda Tagnut alipiga pasi 11 kipa, katika 11 5 alimpasia Buli Sambo katika mechi ambayo alikuja kufunga goli dakika 90. Na alipofanya ile wanasema excessive celebration, kushangilia kupita kiasi, akavua jezi akapata kadi ya njano, ndio maana ikatengeneza baadaye kadi jumla 3 zilizomfanya akose mechi dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio.
That means huduma kutoka kwa Ahmed Reda Tagnut, narudia tena, hata kuwapo. Wakiweza Simba kumbana Jebran, manake tayari utakuwa wamepunguza matatizo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu huenda huduma ya kutosha kwenda kwa huyu Buli Junior Sambu itakosekana.
Ndio. Ndio.
Ingawa Hasun ameshampa pasi 7 kutokea katika upande ule wa mbele, sio kutoka nyuma.
Okay. Ndio. Ndio.
Sasa Simba kwa kujua yote aliyoyasema na kujua hatari ya huyu mtu, maana yake watakachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wale mabeki wa kati mwamba kina Joshua Onyango, mzee wa tackling, mzuri sana wa timing za kufanya tackling, hapa nazungumzia Inonga Baka, wakishirikiana na mabeki wao wa pembeni Shabalala,
Yes. Kina Mohamed Hussein. Ndio, lakini kina Shomari Kapombe.
Kapombe, watakuwa wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba huyu mwamba huyu apate nafasi ya kutosha kuwaletea madhara.
Ndio.
Watakuwa na mkaba kwa karibu ili kupunguza madhara. Mwisho wa siku ni matumaini yangu kwamba Simba wana nafasi ya 50 kwa 50, wakiweza kumkaba huyu bwana kwa usahihi asilete madhara kupitia hasa kule mipira inakotoka Na kwa sababu Yusuf El Muti golikipa huenda akipangwa atakuwa hana zile qualities, ubora kama wa Ahmed Reda Tagnaout, ni dhahiri kwamba hii inaweza ikawa sehemu mojawapo ya kuwapa Simba mafanikio katika mechi hii. Kumbuka Simba wanahitaji sare yoyote.
Ndio.
Simba wanahitaji kufungwa, yani ikitokea wakafungwa kwa tofauti ya mabao isiyozidi bao moja, lakini wao wakiwa wamefunga bao, maana yake wakifungwa 2-1 Simba wanapita, wakifungwa 3-2 Simba wanapita, 4-3 wanapita, au sare yoyote wanapita.
Ndio.
Cha msingi Mungu awabariki Simba, aibariki Tanzania, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba wawe na utimamu wa kiafya, wawe na utimamu kwa maana ya kimwili na kiakili, kupokea mafunzo kwa usahihi kutoka kwa kocha Robertinho na wenzake kina Guardiola Mnene, kwa maana ya Juma Ramadhani Mgunda, ili watekeleze mpango kazi utakaowezesha kupata matokeo wanahitaji na hatimaye kutinga kwa nusu fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa washambuliaji wawili hatari uliniambia kuelezea, ndio nimejaribu kuelezea kwa kirefu, bila shaka watazamaji wako watakuwa wameelewa. Nimejitahidi kutokuwa tuna bla bla, bali pia na takwimu, au vipi?
Sawa, na mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila, na nahisi sasa ni wakati mwafaka ni kuage, lakini napenda kukumbusha watazamaji wako, mimi napatikana kupitia akaunti ya Instagram, maana wengi wamekuwa wakiuliza uliza, Ramadhani _Mbwaduke.
Asante sana. Sawa, nashukuru sana. Underscore Mbwaduke. Sawa.
Akaunti nyingine wakiona zenye jina langu, mimi sina akaunti active ya Facebook ya kujadili masuala ya soka, sina akaunti active ya Twitter wala mitandao mingine isipokuwa Instagram tu. Kwa hiyo niloitaja Mbwaduke.
Ramadhani underscore Mbwaduke. Ndio.
Kwa hili bwana, mimi naondoka bwana.
Sawa, na mimi nikushukuru sana.
Shukran jazila.
Sawa, mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ni uchambuzi kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.